Mwenyewe hodi hapa kwa fundi, kwa fundi, kwa fundi.
Karibu, karibu Mpemba. Karibu.
Wewe ndiye fundi Martin.
Mimi ndio naitwa Fundi Martin.
Niko na hii simu yangu nataka unitengezee, kwa sababu hii simu nipitia mbali sana. Mimi ni Mpemba.
Kwani imeanguka ama nini? Nimevinywa ama nini?
Hii simu ilitetiwa,
Ile kuna mtu alikatia ama?
aliketia kitako, ilikuwa yeye hakujua.
Sikusikii vizuri, hebu ongea kwa sauti.
Kwa hivyo iliketiwa hii simu. Ilipoketiwa huyo mtu bila kujua. Sasa nimezunguka nayo mahali mwingi sana, kila ninapokwenda haiwezekani.
Unajua shida kubwa, sababu kubwa ni hii simu, hii frame. Unaona vile inakaa? Unaona vile inakaa, Mpemba?
Ndio,
Hii frame imejikunja. Na hii simu ni simu latest, ni Samsung S07. So kupata hii frame, frame yake ni ngumu.
ndio,
Lakini mimi naweza kukusaidia. Hii simu tutafanya kuinyosha. Kuinyosha. Kuinyosha itakuwa ni kazi ngumu, itanyoka lakini haitakaa vile inabakua. Lakini kunyoka itanyoka kusudi tuweke na uendelee kutumia.
Ndio,
Hii simu imetengenezwa na cast aluminium.
ndio,
Hii material imetumika hapa na ndani ni cast aluminium. So kuinyosha wakati mwingine huwa ni ngumu, inaweza katika, lakini sasa inanyoshwa kistep mpaka inyoshwe kwa uangalifu. Kwa sababu frame yake kupata frame hii, frame ya hii simu ni almost 2500.
ndio,
Na kupata za hizi frame yake ni simu mpya kwa market, Samsung S07 itakuwa ni ngumu. Kwa hivyo kunyosha na kubadilisha skrini, na kama pengine nadhani hakuna kitu kingine naona ina shida, ni hiyo skrini na kuinyosha.
ndio.
Sasa wewe unasemaje, gharama zake utaweza, Mpemba?
Ukiniambia pengine naweza, maana ishaharibu pesa nyingi sana, na hii simu mimi naipenda. Kwa hivyo nataka hii simu, angalia hii simu mimi nilitoka nao mbali. Hii simu nilitoka nao Pemba, hii simu
Umetoka nayo Pemba?
Pemba.
Pemba ni wapi huko Pemba, rafiki yangu?
Kuna kijana alikuwa vua samaki, akaja akasema kama nikupata wewe ukanitengezea simu, akanipatia hilo jina, akanambia ukifika steji mpya nenda kaulize, huyo ndipo utampata.
Stage mpya.
Steji mpya Malindi.
Ah, basi umefika Mpemba, umefika.
Kwa hivyo nikaja mpaka hapa na kwenda hoteli nyingine hapo, kuna mzee mwingine wamwita mzee Sadamu.
Kwa Mzee Sadamu. Hoteli ya Mzee Sadamu iko hapa nyuma.
Na kwenda uliza hapo, ndio ananiambia huyo fundi huyo basi anapatikana huko laini ya huko.
Ah, umefika, umewahi.
Habari zenu?
Mzuri.
Sasa baba. Niambie.
Ah, change za hizi bado sijapata. Karibu.
Kwa hiyo sasa mimi nataka unisaidie hii simu, wewe sema gharama zako, uangalie tutafanya vipi, lakini hii simu nitakarudi nayo Pemba ikiwa ni mzima.
Kwanza tusifanye kama ni kutangaza sana. Ngoja kuonyeshe bei yake. Bei ya hiyo screen. Bei ya hiyo screen, nadhani kuonyesha bei ya screen. Nadhani kuonyesha bei ya hiyo screen. Simu yangu iko wapi? Naangalia simu yangu Mpemba ndio malizie. Oh, okay.
Haina shida, haina shida.
Nimeiona. Bei ya hiyo screen itakuwa ni hivi eh? Mpemba. Bei ya screen itakuwa ni hivi. Hivyo, alafu brass unaongezea hii ya frame. Hiyo hesabu utawezana nayo?
Hebu itaje
Hiyo itakuwa inataka,
simu
sitaki kila mtu ajue bei ya inakuchaji.
itakuwa,
Itakubali.
una hakika
Itakubali mzee.
nitaipata lini? Mimi niko tayari.
Baada ya kama masaa, unikinipa masaa mawili ama na nusu. Masaa mawili na nusu itakuwa iko tayari simu.
Haya, sawa,
Masaa mawili na nusu itakuwa iko tayari.
kwa sababu kesho kuna mtu kesho asafiri, nataka kurudisha nyumbani hiyo simu.
Umeambiwa hapa ni kwa nani?
Mati
Fundi Martin. Au hujakosea.
Ndiyo hivi.
Hapa ni kwa Martin. Unaambiwa unaitwa Martin. Sasa kwa mtandao ukiingia YouTube na simu yako utaona Fundi Martin. Ukiingia Facebook utaona nani?
Fundi Martin,
Ukiingia TikTok.
utaona fundi Martin.
Kwa hivyo ingia YouTube usubscribe, ingia Facebook ufollow, Ingia TikTok, ufollow, ukitaka comment pia kama unaelewa ni sawa. Nikifanya video aina yoyote ya simu utakuwa unapata mzee wangu bila shida ya kufanya zile si kazi ninazozifanya.
Ndio.
Pia ukipata mteja kule nje unaweza kumleta.
Hai, itakuwa umesaidia sana, itakuwa umesaidia sana kwa sababu na sisi huko kwetu kwanza hakuna mafundi wa simu hakuna, hakuna kabisa.
Kwa hivyo nakukaribisha huku ujisikie huru, ujisikie nyumbani. Kazi yako nakufanyia na utaipata kwa wakati.
Sasa hii simu ukitengeza mpaka ikinyoka vizuri, itakuwa watu wataachilia meno wengi sana.
Karibu mzee. Karibu mzee sana. Karibu mzee.